Habari wapenzi watazamaji, karibuni katika mfululizo wa kujifunza mbinu bora za ufugaji. Na leo tujifunze kidogo kutofautisha kuku wa kuchi na kuku wa kawaida au wale tulizoea kusema kama kuku wenyeji. Hapa tuna kuku wa kawaida wa kienyeji ambaye anajulikana kama kuku wa kawaida, na hao wengine wote ni kuku, na wote hawa wanajulikana kama jogoo wa nyumbani. Kwa hiyo ukiangalia hawa wanakuwa na manyoya machache hasa kwenye mikia, na wale ni mikia na kidogo na mikia, lakini kwa ujumla wanakuwa na manyoya madogo. Huyu ambaye ni kuku wa kienyeji wa kawaida naye ni huyu hapa ambaye manyoya yake ni madogo kama huyu wa kienyeji. Lakini hata huyu naye ni jogoo. Ukiangalia hiyo koma au hicho kibwengi hapa juu, tunaona tayari kimepokea ule upanga wa jogoo wenyewe ambao tumeuzoea kwenye mdomo. Kwa hiyo koma, hicho kibwengi ama ule upanga hauwi mkubwa sana kama tunaangalia huyu, unaona ule upanga wake ni mkubwa, unaelekea hapo. Kwa hiyo kadiri anavyokuwa hapo anakuwa ni kama kiungo kikubwa kwa jogoo wa kawaida, ufahamu ule upanga jinsi unavyokuwa. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sifa ambazo unaweza kuangalia kwa jogoo wa kienyeji wa kawaida na huyu jinsi anavyokuwa huo wa kawaida na hao wengine wote ni kuku na hapa ni jogoo wa lakini wamepasuka upande wa juu na kutoka chini kwa kama vile kwa sababu hawa bado chipukizi hauonekani vizuri sana, lakini jogoo ina ni mfupi sana na inalingana sana, lakini pia kitu kingine kwa jogoo au kuku ambao